Bwana Yesu asifiwe. You know, coming and teaching people is very easy thing, I can say. So also it is not easy kwa sababu lazima spiritual digest before you deliver, kama hujatoa. Kusanyika kama hivi and you need your deliverance, you need your miracle. Aisha. Kipimo kimojawapo kikubwa cha kazi ya msalaba ni sisi kukombolewa. Mwambie jirani yako, kipimo kimojawapo cha kazi ya msalaba ni ukombozi. Tunapokuwa kwenye dakika kama hizi za mwisho, make sure your spirit is very sensitive. Hakikisha spirit yako iko nini? Yaani hakikisha kama vile ambavyo ulishaaminishwa kwamba kila ukiona bundi kwenye nyumba yako nje ni kuna uchuro. Watu wakiona bundi nje ya nyumba wanafikiri nini? Wanaanza kukemea, in the mighty name of Jesus Christ. Sasa au kama vile ambavyo tunasema mwili wa mtu unapokuwa huko kama hivi, nimekushika mkono, unaposense kwamba nimekushika, nimekukandamiza, tunasema kwamba kidaktari mnasemaje eti? Kidaktari mnasemaje? Mwili ambao hivi nikifinywa haifeel kwamba nimefinywa.
Kwamba sensi zako zinafanya kazi vizuri.
Okay. Sasa hakikisha kipindi kama hiki sensi zako za kiroho sasa zinafanya kazi vizuri, kwa sababu mwisho wa mwaka Mungu hufanya lolote limpendezalo kwa anayemwamini. Mwambie jirani yako, Mungu atafanya kila kililio bora kwako wewe unayemwamini. Mwambie jirani yako. Hiki sio kipindi cha kuchanganyikiwa kwamba ulikuwa na maombi 30 haujajibiwa hata moja. Hiki sio kipindi cha kupanic kwamba ulikuwa na prayer point 40 na mimi sijuagi prayer point 40 mnazitoa wapi. Hiki si kipindi cha kupanic. Hiki ni kipindi cha kusikiliza neno la wakati. Ni kipindi cha kumuinulia Mungu ibada sana, na ni kipindi cha kuhudhuria sana kanisani, kwa sababu usije ukaruhusu moyo wako ukaingia mwaka mwingine kwa maumivu. Dunia inapenda bidhaa iliyokamilika na yenye ubora, lakini dunia haiko tayari kufikiria aliyeitengeneza bidhaa aligharamika kwa namna gani. Kuna wengine mwaka huu kwenu ni mwaka wa kutengeneza bidhaa yako ili mwakani uweze kuifurahia nini bidhaa. Praise the Lord. Mwambie jirani yako, issue zetu ni tofauti. Hata kama wote tuna shida za hela, lakini ni tofauti. That's why nawaambiaga, make sure your inner person, mtu wako wa ndani anatoa sauti. When you pray, unapoomba, make sure mtu wako wa ndani anatoa sauti. Kwa sababu you have, daktari ametuambia sense nini? Sense kufanyaje? Kwamba sense zako ziwe hai. Hakikisha na wewe mtu wako wa ndani yuko hai when you pray. Napokuja hapa na kusema in the mighty name of Jesus Christ, na nikatamka kitu, nikitamka pasipo mtu wangu wa ndani kuwa na uhai, nitakuwa napoteza muda. When you pray, when you talk to God, Hakikisha mtu wako wa ndani anahusika. Mwambie jirani yako, hakikisha mtu wako wa ndani anahusika. Let me tell you something. Mimi na wewe, we can speak the same language. We can speak the same words. Lakini kitakachotofautisha hayo maneno ni energy. Ni ile nguvu ambayo inaendana na nini? Lile neno. Vita kubwa inayosababisha maneno yetu yanakuwa yanaishia njiani. Jiulize, kwa nini leo mtesi wako akikwambia hautaweza wewe, kwa nini lile neno linakudistract? Na kwa nini pastor akikwambia imekuwa kwako, kwa nini neno la pastor unatafuta kulidigest mno? Alafu kwa nini kulimeng'enya mno? Alafu kwa nini neno la mtu mmoja tu ameshiba sweet chips za Dubai or whatever, akikwambia ya kwamba hautafanikiwa, unapagawa? I'm telling you, hapa leo kwenye maombezi nikianza nitafanya searching ya maneno yaliyostaki kwenye nafsi za watu, utakuja kugundua kwamba majority of the people, sehemu ambayo wangesababisha uhai kwa mtu wake wa ndani, kumejaa neno ambalo lilikwisha tamkwa years and years. And the bad thing about words, listen to me very careful. Maisha ya mtoto hayaanzi anapozaliwa. Wangapi wanakubaliana mpaka hapo? Maisha yako hayakuanza siku uliyozaliwa, yalianza siku ambayo somewhere Mungu aliona tatizo. Aliona tatizo au aliona demand au aliona uhitaji na sababu ya wewe kuzaliwa. Kwa Mungu alipokuwa anafanya searching sasa, anaangalia sasa ukoo wa kina nani, haya hawa wanengeleko hawa, haya sawa, huyu mama wa kinengeleko nimpeleke wapi? Sasa kuna mnengeleko wa kimoa mdigo, kuna vingoma ngoma vingi, watainua madhabahu nyingi za ngoma ngoma huko. Haya tunamtoa, tunampeleka wapi? Haya wacha akaolewe wapi? Akaolewe Chagani. Sawa eh? Kwa hiyo maana yake paka mimba ikatungwa, umepitia process ya mvutano, uzaliwe wapi? Uzaliwe wapi? And then unapoingia kwenye process ya kukaa sasa, ndio maana ukikuta manabii wengi wakati wanalalamika kwa Mungu, utasikia wengine mpaka wanalaani siku mimba iliyotungwa. Siku mimba iliyotungwa. Lakini I'm telling you, ili uzaliwe ni kuna wazo Mungu alikuwa nalo. Alafu Mungu akasema okay, huyu pamoja atazaliwa kwenye familia namna hii. Kwa sababu let me tell you something. Mungu akiweka agizo, hawezi akaruhusu ukazaliwa katika familia ambayo ni perfect. Never. Mwambie jirani yako. Yesu mwenyewe alizaliwa na nani? Lakini unataka kujua lazima Maria alikuwa na element za kukataliwa. Niulize why? Kwa nini Yosefu alikuwa anataka kumkimbia Mariamu? Kwa nini? Kama Mariamu amebeba neno, Mungu amesearch, alafu years and years, miaka mingi iliyopita inazungumza juu ya bikira kubeba nani? Mimba na kuzaa mtu anaitwa nani? Imanueli. Laiti Yosefu angeelewa, asingewaza kukimbia. That's why kwenye maisha usikimbizane na watu, kimbizana na kilichowekezwa na Mungu kwenye maisha yako. Wewe kimbizana na mawifi zako, kimbizana si na shemeji zako, si kimbizana si na kaka yako, si na mdogo wako. No, no. There's a time you have to die for the sake of Your dream. Huyu Mariamu kuna energy imejificha nyuma ya rejection. Lakini rejection kwa sababu ipi? Kuna kitu extra amekibeba kwenye tumbo lake la uzazi. Yosefu anataka kukimbia, alafu Mungu anampa ndoto Yosefu. Kwa Yosefu anaacha kufanyaje? Kukimbia. Sasa imagine mpaka ilibidi mbinguni wahusike kumpa stop order. The man aliyekuwa anamwambia Mariamu, you are so beautiful, you are very beautiful, hakuna mrembo kama wewe. That's why I don't rely on people words. Don't rely. I'm telling you, I'm telling you. I'm a pastor for 20 years. Sawa, eh? So kama ni ahadi za wanadamu nazijua. Sababu kazi ya kichungaji, na ukiwa na moyo wa kichungaji kama ya kwangu, unadili sana na watu. So don't rely on people words. Na ukitaka udisconnect baraka kwenye maisha yako, wewe mtegemee tu bosi wako. Mtegemee tu shangazi yako, atakupigia pande. Atakupigia nini? Wewe mtegemee tu mjomba wako kwamba mjomba na ujombani hakuna urithi. Kamuulize Mefiboshethi, atakwambia aliwekwa store kwa mjomba. Praise the Lord. Mariamu alimtegemea Yosefu. Imagine the whole society wanajua Mariamu ni msichana aliyenyooka. Alafu wanaamka wanakutana na Mariamu, she's pregnant. Mariamu tayari ana, I love Bible. Tayari ana conversation yake, tayari ana discussion yake na nani? Na Mungu. Sio kwamba utazaa, sio? Kwa hiyo ile siri ilikuwa iko ndani ya nani? Na nani? Ya Mariamu. Mimi natoa mfano huu kuhusu mke wangu. Kuna siku nikampigia nikamwambia usitoke ofisini, nikamwambia na mimi niko njiani, kuna kitu nataka nikwambie. Nafika nikamwambia go for masters. Akanikatalia, akaniambia hapana. Hivi hivi, kalienda, kalirudi, kalienda, kalirudi. Lakini mimi ndani yangu, mimi sio nitakayesoma. Mimi sio nitakaye soma, ila najiona kabisa natakiwa niilee mimba iliyoko ndani yake ya masters. Kwa hiyo nikamwambia go for masters. Akanipa some tangible reasons, sababu zenye kushika kabisa. Lakini nikamwambia just go for masters. Nikamwambia here I speak as a husband. Go for. Au second nikamwambia I speak as a man of God. As a husband it means I wish good for you. As a man of God it means nilichotamka lazima kitokee. Akachukua form. Akachukua form ya masters. Mimi nilikuwa na safari ya kwenda Ulaya. Nikasafiri naye karibia wiki 4. Hajasoma. Tukiwa kule nikamwambia bwana mwenzangu hata ufungui laptop. Lakini ikaenda. Nilimwambia tuchukue form ya masters, wala sikuhangaika kumwombea. Kwa nini sikuhangaika kumwombea? Nilijua no matter atapitia milima na mabonde, lakini lazima amalize nini? Masters. Kuna saa nipigia nalia, ananiambia mimi shule nataka ni postpone. Nikamwambia go for it. Endelea. Endelea. Maana yake niliwekwa kwa ajili ya kulea ile mimba, sio kuua ile mimba. That's why nikawa nampa neno lenye courage ndani yake. Kwa hiyo Mariamu alihitaji Yusufu ampe neno lenye courage. It's like a woman akiwa mjamzito, kuna baadhi ya vyakula hawezi kula na kuna baadhi ya vitu anakuwa anavichukia. Maana yake akikutana na mtu ambaye hawezi akagundua, anaweza akatamka neno ambalo litamaliza ile mimba, yule mtoto akiwa wapi? Tumboni. Most of you, kuna distraction Zilifanyika mkiwa tayari mimba zimetungwa. Praise the Lord. Mwambie jirani yako, wewe una distraction yote, hamna uharibifu wote uliofanyika wewe wakati eh? Kuna kitu I want to, nataka nikiongee ambacho kitatupa focus ya maombi yetu ya leo. I'm telling you, kuomba bila kuwa na focus ni shida. Wewe toka umeanza kuomba bila kuwa na focus, umevuna nini? Praise the Lord. Imagine Mariam amebeba the son, uzao wenye covenant, lakini bado kuna rejection. Rejection ambayo deep down hauwezi ukaiona. Nilikuwa naongea na singles last week. Nilikuwa last week, eh? Online. I'm telling you, kuna spirit ambazo zinakaaga kwenye blood, kwenye DNA, ambazo hata uzitafute hivi hauwezi kuziona. Hata uende, hata uanze kujielezea na shida fulani ya uchumi, lakini hauwezi ukajua hiyo shida ya uchumi iko specific kwenye nini. Ni spirit ambazo zinakaa kwenye DNA, kwenye blood stream. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, unaelewa pastor anachozungumza? I'm telling you, kuna watu hapa hata siku uje kuwa na milioni 100 gari hauwezi ukaendesha. Utakuta kuna kaspiriti kako kwenye DNA ambako akaruhusu kwa watakuruhusu purchase ya car, watakuruhusu ununue gari, lakini wata create fear, hofu. Kwa unajikuta una gari lakini hauwezi kufanyaje? Mariamu ni mama yake na nani? Ndio maana nimekwambia ili wewe uzaliwe, sawa ndugu yangu, ili wewe uzaliwe, yaani Mungu alifanya searching, akaona mama yako pamoja kwao kuna vurugu na baba yako pamoja kwao kuna vurugu, wacha tu bomu litengenezwe hapo hapo. Sawa, bomu lifanyaje? Eh? Ndio maana nawaambiaga humu ndani kila siku, celebrate your life. Celebrate your. One of my uncle aliteuliwa na kuwa balozi. Kwa hiyo unajua kuna simu mtu aga anapiga aaminishe alionao kwamba huyu ni mtoto wa dada yangu. Kwa hiyo nikakuta anapiga, nikasema uncle, leo vipi tena? Mbona simu nyingi nyingi hivi? Nika call back. Akaniambia, niko na staff wangu kama wanne hapa wapo balozini Canada. Nimekuta wanasikiliza mafundisho ambayo wewe ulihubiri miaka mingi, kipindi hata ma YouTube haya hamna. Haya ma YouTube hamna. Ila walirekodi kwenye simu zao. Nikawaambia huyu ni mtoto dada yangu, hawa hapa, hebu ongea nao. Eh? Hebu ongea. Hebu ongea nao. Ile kitu kwa anko wangu hata tukikaa mpaka leo hajawahi kuondoka kwenye nini? Kwa nikiwa naongea naye hani approach like mtoto wa dada, anani approach at the man wa kiroho mwenye authority. Kazi ya shetani ni kuhakikisha anajua miaka 20 ijayo wewe hautakuwa South Africa, ila ulichokibeba kinatakiwa kiwe wapi? South Africa. Kwa anachokifanya sasa, anatumia family DNA kukutengenezea financial crisis. Kwa hiyo ukajikuta ya kwamba leo unapitia hali ngumu ya uchumi, Kumbe hali ngumu ya uchumi unaopitia si kwa sababu yako, ni kwa sababu ya miaka mingapi? Kwa ajili ya kile ulichofanyaje? Hebu jaribu kuongea na jirani yako. Okay. Haujawahi kusikia hii watu wakizungumza, sijawakosea chochote ila wananichukia. Talk to your neighbor. Ongea naye tu. Ongea naye, mwambie, hey, jirani yangu, hujakutana na hii hali, hujawakosea chochote lakini wanakuchukia. That's why jifunze, wazungu wanasema to give shoulder to any person who have a need. Before you judge, kabla hujahukumu na kusema huyu ndio maana kila mtu anamkataa. Kabla hujakimbia na kujudge, jifunze. Hujui kuona kuna mtu yaani ukimwangalia hivi he's very okay, lakini out from nowhere watu they are against him. Ongea na jirani yako, ongea. Au kwa lugha nyingine, haya nyingine sasa. Yaani unafanya sana kazi, lakini leo ni tarehe ngapi? Ukiambiwa where is your money, hela yako uliyopokea tarehe 25 iko wapi? Hamna. Yaani imagine paka hela inakukataa. Let us go slow, let us go slow. Sikupanga kufundisha ila nimesikia tu fundisha. Kwa na mimi nafanyaje? Nafundisha. Talk to your neighbor. Ongea jirani yako tu. Hallelujah. Hallelujah. Kumbuka our case study ni nani? Mariam. Case study yetu ni nani? Ni nani? Mariam, a very beautiful lady. She is pregnant. Na I'm telling you, Mariam alikuwa anatokea kwenye familia ambayo lile location yao inanuka umaskini. Sio kwamba ni maskini, kunanuka umaskini. Kwa tofauti ya kuwa maskini na kunuka nini? I hate poverty. I hate poverty. Mariam alitokea familia ya kimaskini kabisa. Kabisa. Alitokea familia nini? Yaani ya umaskini uliopitiliza. Imagine kwenye familia ambayo kumetokea umaskini. Unajua, your life condition attract even a life partner. Hali yako ya maisha ndio ina attract mpaka nani? Ndio maana hata huyu Yosefu alikuwa fundi nani? Nani hapa? Sio kwamba mwagenst na taaluma za watu eh? Lakini nani hapa wakati anasoma babake alikuwa anamwambia nenda akasomee uinjinia? Eh? Tulipokuwa Israel tukaambiwa kwa jamii zao fundi seremala ni mtu ambaye alikuwa ana any voice in the society, hakuwa na sauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye jamii according to the culture, sawa eh? Sawa eh? Lakini ukija kwangu ninakwambia fundi seremala ni mtu ambaye anatakiwa awe tajiri sana, kwa sababu lazima awe na creativity kwenye brain, akili yake lazima iwe na nini.
Na lazima awe na akili ili aweze kudesign kiti kizuri. Praise the Lord. Sasa angalia huyu fundi seremala anataka kukimbia mwanamke ambaye amebeba tafsiri ya uungu duniani. Listen to me very careful. Majority ya watu wengi waliobeba tafsiri ya Mungu duniani ndio watu ambao wanapitia songo mbingo na mitihani mingi sana kwenye maisha yao. Kwa sababu gani? Wamebeba tafsiri. Tunapozungumza kubeba tafsiri ya uungu duniani, Mariamu asingemzaa Yesu, Yesu tungemzungumzia wapi? Ungekuwa haujabeba tafsiri ya Mungu hapa duniani, usingekuwepo kwenye ibada. Mwambie jirani yako hivi. Hivi napozungumza tafsiri ya Mungu duniani unaielewa? Eh? I'm telling you, ungekuwa hujabeba tafsiri ya uungu duniani, usingekuwa unapitia vita ya ongezeko kwenye maisha yako. The reason unapitia vita ya magonjwa, the reason unapitia changamoto kwenye finance ni kwa sababu kuna tafsiri ambayo haiko mahali popote inatakiwa ipatikanike kwako. So Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kuniamini na kunipa tafsiri ambayo haiko mahali popote isipokuwa kwangu. Unafikiri kwa nini Mariamu akimbiwe na Yosefu? Imagine, ndio wanaambiaga watu, when you are close to a person, make sure una pua ya kiroho. Mwambie jirani yako, hakikisha una pua ya kiroho. Uweze kufanyaje? Uweze kufanyaje? Kunusa. Kunusa. I have a friend of mine akaniambia bwana, na site na plot yangu moja, lakini kama vile neighborhood yake haijakaa sawa, kwa nataka nikiuze alafu nikanunue somewhere neighborhood imekaa vizuri. Nikamwambia hapana, anza kujenga hapo hapo. Later neighbor wake mmoja, later mwingine akaja kununua akaanza kujenga. Yule alianza kununua na kuanza kujenga nyumba, later akapata nafasi nzuri sana ya uteuzi. Kwa it means jirani yake ndio amesababisha lami imeingia kwenye mtaa ambao lami isingefanyaje. Lakini pia ana assurance ya askari kuzunguka lile eneo mpaka miaka yote mingapi ya serikali ya huyo mtu atoke kwenye nini? I'm telling you, ukibeba tafsiri ya Mungu duniani, maana yake ili Mungu afanye kitu katika iko kitu, unahitajika wewe uwepo. Hujanielewa? Hebu ongea jirani yako, labda mtaeleweshani kwa kilugha chenu mtaelewana hapo. Ongea jirani yako. Wewe mnahangaika hapa, wewe una vikoba kama 20 bado tu hela hauna. Vikoba 20 hela bado hauna. Wakati kuna mtu hata kikoba hana. Lakini tu alikuja after player baada ya kugundua kwamba nimebeba tafsiri hapa duniani, akaenda akafanya kazi na akaenda akaanzisha kikoba. Yaani amesema kikoba na wapata wenzake madesa. Naye ndo mwenyekiti.
Wakati mwingine nimegundua it is not necessary uwe una mipango mingi ili vitu viende. Focus. Haleluya. Mfano, yaani kwa mifano tu, watu wengi kabla hawajakabiliana na any challenge, tatizo lolote, wanajionaga ni majasiri sana, ila wakishapigwa na kitu kizito, there we can defy kwamba huyu kweli ni jasiri au sio jasiri. You know, it is very possible nikakwambia I'm together with you, ni kwa sababu tu mambo yako yame. The time nilipita kwenye kipindi kigumu sana, I'm telling you, wako walionikana, lakini wako ambao kuna tafsiri ya Mungu wangu nayemwabudu ilikuwa ipo kwenye maisha yao, na wako ambao tafsiri ya Mungu kupita mimi ilikuwa ipo kwenye maisha yao bado walinikana. Lakini hawa ni watu ambao when things vilipokuwa viko proper, I love you, we are together, we love you. But I'm telling you, pale ndiko nilipima kwamba na ujasiri na haya maisha au sina. Hauwezi ukasema una ujasiri wewe bado hujafukuzwa kazi. Hauwezi ukasema una ujasiri wewe bado siku 3 ndoa mtu akachomoa betri bado masaa 12. Alafu na kesho yake kuna ibada ya fagia fagia ukaja kanisani. Hivi unafikiri Mariamu, unajua Biblia haielezeagi vyote. Biblia ifanyaje? Kwa sababu kitabu kisingefanyaje? Lakini nakuhakikishia kama walikuwa wanawasiliana kwa barua, kama alikuwa anatuma barua 5 ndani ya siku moja, alikuwa ashaanza kuzipunguza Yusufu. Kama Yusufu alikuwa na utaratibu, muda wa mchana kabla hajalanda mbao anakimbia kumchungulia Mariamu yupo, na kuhakikisha kama kwa siku alikuwa anaenda kumwona mara 3, alikuwa ashaanza kupunguza. Kwa nini? Let me tell you something. Ukimwangalia Mariamu utaona mimba, lakini ukiangalia kwa tafsiri ya kazi ya Mungu duniani unaona kabisa nyuma ya Mariamu yuko Mungu. Leo ukimwataki mtu na aliyebeba tafsiri, normally hiyo vita si ya kwake, vita ni ya Mungu aliyemwamini akaweka hiyo tafsiri. Na I'm telling you, ile haikuwa akili ya Yusufu. Ile lazima ilikuwa ni akili ya miungu ya nyumbani kwa kina Yusufu. I'm telling you, ile rejection haikuwa, listen to me very careful. Nitafutie pale Yesu alipoenda kufanya muujiza nani? Pale kwa jamaa alikuwa amekaa na godoro yule.
Marko 2 kuanzia mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, mbona huyu asema hivi, anakufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao.
Yesu amebakisha siku chache. Nataka nikuthibitishie. Nataka nikuthibitishie. Waliobeba tafsiri ya Mungu duniani, kuna vitu vinafichwaga kwenye DNA ya koo wanazotoka. Mariamu, kumbuka, alitaka kukimbiwa na nani? Lakini pia walihakikisha mchumba wa Mariamu huyo Yosefu, na yeye pia anatokea kwenye familia ambalo hakunaga neema ya heshima.
Hivi unafikiri Yosefu isingekuwa Yesu angeandikwa wapi? Tuwe wa kweli. Tuwe nini? Tuwe wa kweli. Yosefu asingekuwa Yesu angeandikwa wapi? Muza jirani yako hapo. Yosefu asingekuwa Yesu angeandikwa wapi? Unajua tuko hapa, I'm telling you, yamkini mwingine hata nauli ya kuja hapa leo ni shida. Lakini I'm telling you, wewe ndio umebeba jina kwa ajili ya huo ukoo. Hawawezi wakakuruhusu tu uende hivi hivi, lazima wakutengenezee mazingira mabovu ili ukose ujasiri, uone kwako haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Listen to me very careful. Yosefu kwa anakuwa kuna shida. Nini? Upako wa heshima ulikuwa haupo. Ndio maana nataka mkimbie nani? Sasa unataka kujua Yesu alibeba heshima. Cheki yule mzee Simeoni kwenye kitabu cha Luka sura ya 2. Wakati ameenda hekaluni amekwisha mbariki mtoto Yesu. Akamwambia wazazi wake na Yesu, akaambiwa mtaitwa heri. Mariamu na Yosefu wangeitwaje heri? Nenda Israeli mpaka leo, mahali ambako panasadikika ndio walipokuwa wanafanya kazi zake za useremala, pamejengwa kanisa. Lingejengwa wapi kanisa lenye heshima? Kama angemkimbia nani? Angemkimbia nani? Ndio maana kuna saa inabidi upige magoti ushukuru matatizo ulionayo. Unajua shida yako wewe umeaminishwa watakatifu ndio Bwana anawatakabari. Mungu afanyage kazi ndio namna hiyo na watakatifu. Mariamu alitokea familia yenye misingi migumu ya kukimbiwa, kukataliwa. Yosefu alitokea kwenye familia yenye misingi nini? Huyo wakati mwingine hautakiwi kulaumu ukoo uliotokea. Mimi hapo waga na ushukuru ukoo niliotokea. Wakati mwingine unaulaumu sana ukoo uliotokea. Wakati mwingine unalaumu hivi, mama yangu kwa nini naye hakuamka mapema akafanya maombi ya namna hii kushughulika na hizi vurugu? Mimi naenda ndo kanisani naishia kuanguka. Hey, napambana. Hey, Mungu alijua akipambana mama yako we hautatafuta Mungu. Ngoja akutandike kataa, uje hapa tupambane fagia fagia, upate maarifa, maisha yako yaende. Let me tell you. Leo nilikuwa natoka nje ya mji. Sasa kuna mahali barabara ni mbovu. Kwa hiyo kuna jamaa nafikiri wale ni mateja. Wamesababisha na bendera. Wamesababisha na wa mbele yangu alikuwa na rafiki yangu naye akasimama akatoa kichwa. Akapita. Mimi nikashusha, nikamwambia vipi kwema? Yule jamaa wakati tunaongea naye nikajua huyu, nikasema huyu si mpya hata 10,000. Huyu 2,000 tunamtosha. Sura ya ndani in the spirit. Kwangu mimi ndani rohoni nilitafsiri kitu ambacho ni tofauti. Kwa hiyo maamuzi ya kutoa 2,000 yalizaliwa na hiyo tafsiri. I'm telling you, hata ofisini kwako kuna sura ambayo ndio inatumika kuweka mshahara wako. Lakini apart from mshahara, in this life kuna channels of money nje ya mshahara. Kwa siku nilikujaga hapa nikazungumza about the channel of money. Kuna mtu mmoja hapo hapo tu akatoka akapata wazo la mchele. Sasa naye akapata hela, naye kanisani simuoni. Hey, kondoo nyinyi. Sasa, yani kasika sekeli kanisani simuoni. Kondoo wa Bwana. Twende tu hivyo tutafika. Listen to me. Akaniambia pastor. Nikamwambia nenda kafanya biashara. Akaniambia mimi ofisini hata wenzangu nikiwasalimia waga hawanijibu. Nikamwambia basi hii itakutambulisha. Vitu vikaenda vika work out. Kuna kitu waga kiko internally kwenye mfumo wa damu ambao hauruhusu mema Vitu bora vikufuata. Are we in agreement? Watu wengi hawamzungumziagi mtu sawasawa na yeye alivyo na tafsiri juu ya huyo mtu, ila wanazungumzaga mtu baada ya dunia kutoa tafsiri mbaya kwa huyo mtu, wanaanza tulijua, tulijua kwani umekuwa Mungu. Some weeks ago I met a certain lady. Aliresign kazi kwa sababu ya hiki kinachokizungumza. Akaingia kwenye biashara, biashara zikafa. Kwa sasa hivi she's just at home, yuko nyumbani. Huyu alikosa nini? Alikosa a man of God wa kumpa tafsiri sahihi alichokibeba. Mimi angekuja kwangu ningemwambia kazi ya uache, komaa. Unataka kujua tafsiri yako ina shida, angalia namna ambavyo you have the fear ya haya maisha. Kikada maisha yanatakiwa ya kuogope wewe, sio wewe uyaogope nini? Mariamu, leo niko na Mariamu tu. Kumbuka, she was a very beautiful lady. Poverty. Nini? Eh? Yaani yule Mariamu hata kwaya alikuwa anaimba inaonekana. Kwaya alikuwa anafanyaje? Na hata kwenye kundi la maombi ali. Unataka kujua Mariamu alikuwa rohoni, angalia hata shoga yake. Shoga yake unamjua nani? Elizabeth. Ndio alikuwa nani? Shosti. Alafu kumbe tabia ya mashosti kwenda kupiga zogo kwamba hiki kitu ni kweli sio kweli, kumbe imeanzia toka siku nyingi. Kwa sababu angalia ushoga wao. Sasa nikufundishe kwa namna utanielewa leo. Angalia ushoga wao, ushosti. Mariam huyo kaenda kwa nani? Biblia inasema walipokutana tu mashosti wawili, watoto wakafanyaje? Eh? Eh? Lakini pia unagundua Elizabeth pamoja na kuwa amezaa kwa muda mrefu, shoga yake hakumkimbia. Shoga yake hakufanyaje? Shoga yake hakufanyaje? Shoga yake hakumkimbia, alikuwa anamtia moyo, usijali Elizabeth, utazaa tu. Ndio maana alipokamata tu mimba, Elizabeth mwenyewe hajijui kama ana nini, ana mimba, lakini shoga akafanyaje? Shoga akafika hata bila taarifa. Maandiko yanasemaje? Vitoto vichanga vikasalimiana, wabeba tafsiri wakapeana salamu. Hivi hujagundua zamani wazee wetu karibia wote marafiki walikuwa wananunua viwanja sehemu moja? Eh? Sisi tunashindana kununua iPhone. iPhone za aina hii. Hivi hujagundua unaenda mahali unaambiwa huyu mtu anakuzia kiwanja, anakuambia huyu ni mstaafu mwenzangu wa TBDC huyu. Hapa Mikocheni hapa. Kipindi hiko ilikuwa kama shamba tu, unakuja tu unajibu. Unaona wazee wa zamani walivyo. Sisi sasa we need to change in the mighty name of Jesus. Sasa ukiangalia hawa ni masosi wamekutana, tafsiri walizozibeba zinapiga kelele. It is my prayer, kabla hujafunga umwaka, Mungu akukutanishe na aliyebeba tafsiri sawasawa na iliyoko ndani ya moyo wako in the mighty name of Jesus. It is my prayer in the mighty name of Jesus. May God connect you with the right person. Mungu akuunganishe na aliyebeba tafsiri sawasawa na ya kwako. Mungu akukutanishe na aliyebeba tafsiri ya kwamba nahitaji kiwanja Masaki. Nikutane na mtu ambaye siye dalali bali anajuana na anayeuza. Nitaenda kudiscuss with a very good deal, niweze kununua iko kiwanja. Ukutane na mtu anakuambia ya kwamba ofisini kwetu kwa nafasi zimetangazwa, kwa na sifa ulizonazo hii kazi ni ya kwako. Ukutane na mtu ambaye atakwambia ya kwamba, anakwambia ya kwamba hii biashara nimeifanya, usiifanye utapoteza pesa. Ukutane na mtu ambaye atakwambia ya kwamba Kuna somo nilisikiliza likanivusha, ninakutumia ulisikiliza liweze kukuvusha. It is my prayer in the mighty name of Jesus. Mwaka huu kabla hujaisha, tafsiri ya maisha yako ni ipi? Tafsiri ya uwezo ulioko ndani yako ni ipi? Na uambie 2025, tafsiri niliyoibeba nitaingia nayo 2025, na nitakutana na watu ambao wana the same interpretation in the mighty name of Jesus. Are we in agreement? Biblia inasema Yesu amefikisha dakika za mwisho aende msalabani. Anaenda mahali mama yake alikozaliwa. Mama yake alipofanyaje? Alipofika kwenye eneo mama yake alikozaliwa, maandiko anasema ilikuwa ni siku ya Sabato. Na haumuoni Yesu katika maisha yake yote ya miaka 33 akienda kwenye eneo mama yake aliyozaliwa. Kwa nini Yesu aende dakika za mwishoni? Mungu alijua asili ya mama yao ina tabia ya kuua vitu. Sio kuna wengine hapa maisha yamewapiga kwa sababu gani? Ulipokuwa ukiwa wa kwanza ninakuwa ni habari ya familia nzima. Sasa maandiko yanasema hivi, Yesu alipotenda ule muujiza aliinukiwa kinyume, lakini aliufanya kinyume na siku. Siku zote kilichojificha kwenye damu ya familia unaotoka kina nguvu ya kuamua, na damu ina nguvu ya kuzungumza. If you want to prosper in this life, understand the power of blood. I'm telling you. Yesu anarudi, DNA ile ile iliyompinga mama yake ndio hiyo hiyo Mafarisayo wanaanza kukasirika. Wanasema huyu ana jeuri gani huyu? Leo siku ya Sabato ana kihelele gani? Hawamsikitikii mgonjwa, wanaangalia sheria. Kuna vitu kwenye maisha hata kama wewe ukifanikiwa utakuza jina la ukoo, jina la familia. Wao hawajali hayo, wanaangalia sheria. Ongea na jirani yako. Fikiria sasa, fikiria vurugu kama hizi sasa. Ndio tuomba dakika 3 kweli? Au tuomba ile maombi yako yale. Oh, huku unahakikisha lipstick haitoki. Unahakikisha uwanja wako, alafu unaitoa uwanja wako hujacholea sasa, umeweka tu juu kwa juu. Kuna ule uwanja wa kupika eh? Au futiki haraka. Sasa wako umeweka juu juu namna hii. Unafikiria huku makeup yako isitoke. Unafikiria huku Jamani, maombi ni kazi. Maombi unakubali kuacha kazi moja unafanya kazi. Unajua, let me tell you something. Biblia inaposema walizunguka tu ukuta wa Yeriko. Ehe. Siku ngapi wapendwa walizunguka? Alafu unasema Baba nazunguka mara ya kwanza, nazunguka mara ya pili. I'm telling you, wale kabla ya kuzunguka ule ukuta kuna mahali walipita pagumu, wakawekeza kwenye uso wa Bwana. Kwa ndio maana wakipita pale ni kuna maelekezo tu wanayapata mepesi mepesi, wanavuka. Mwambie jirani yako, unawekezaga kwa Mungu wewe? Hivi unafikirigi kila anayeshindana vita anashinda pale mwishoni? That's why napokuja humu na kudondoshia neno juu ya 25, lidake, liandike, ukirudi nyumbani kalirudie kwamba pastor amesema hivi 2025 watu ni 1 2 3. I'm telling you, kuna ushindi mwingine hauupati unapopambana vita muda huo huo. Itoshe kukwambia Yeriko haikuvunjwa Kwa kuzunguka. Kuzunguka ulikuwa ni mtihani wao wa kufuata maelekezo, ila energy, nguvu waliokuwa nayo kabla ya jaribu la kupita kwenye Yeriko ndiyo iliwapa kushinda. Mwambie jirani yako. One day kuna mtu mmoja alinivumilia ikabidi aniulize swali. Huyu mtu yuko Dodoma. Kwa mara nyingi ilikuwa nikienda Dodoma, kipindi kile nikienda sana Dodoma, ananipokea. Akinipokea ni mawili. Aidha nitaenda kushusha begi hotelini au nitaanzia straight kwenye majukumu yangu mengine ya Kaisari ambayo hayahusiani kabisa na Bwana Yesu asifiwe. Siku moja akaniuliza, wewe mzee ni mtu wa namna gani? Nikamwambia kwa nini? Akasema nilikuwa nategemea labda nikikupokea uende ukajifungie, lakini unatoka kwenye mahangaiko yako, unaoga unaenda kwenye altar. Nikamwambia ngoja nikukatishe kwa tafsiri yenu nyinyi wapendwa. Mnaona nimezoea madhabahu. Ya pili sijajiandaa. Ya tatu simaanishi. Lakini akaniambia the challenge sasa. Tukiwa tunaelekea pale, kadri tunavyokaribia kwenye eneo la ibada, na kuona mzee umechange. Let me tell you something. Akaniambia lakini kuna siku nyingine nikikupokea ni straight unajifungia mpaka muda tunatoka. Let me tell you something. Nikamwambia siendi kwa sheria, naongozwa kwa nini? Hata wewe kuna vita nyingine ni unatakiwa tu ukanyage hatua uvuke. Unahangaika shatatatata. Mungu anasema mimi nakusubiria wewe. Funga kitenge chako hicho, toa kanga, kanga hapa dela haitakiwi, hapa badilisha aina ya kuvaa, unavuka. Wewe unahangaika tu, Mungu nipe kibali, Mungu nipe kibali. Hapo badilisha maneno ya kufanyaje, ya kuzungumza. Mungu nipe nini? Utakesha. I'm telling you, unapokuwa ni mtu wa maombi, maombi yanakupa maarifa, maombi yanakupa njia, maombi yanakufungulia milango. Nikamwambia hivi, nikamwambia listen my son, maandalizi ya kiroho ni tabia. Mwambie jirani yako. Hapa kuna watu wanasubiria usiku wa kuvuka ule sasa. Ndio usiku wafanya nini? Yaani yale maombi unakuja nao usiku wa kuvuka, unatakiwa uanze kuyaandika toka Disemba ilipoanza. Si ndio bwana? Hivi fikiria ule pale unapoambiwa andika maombi yako ndio unaanza. Mwakani nataka niendeshe CX-5 Mazda. Ofisi nzima amenunua hilo gari, mimi nalikosaje? Mwakani na mie niolewe. So huyu boyfriend wangu huyu wa kuvaa shela la kijani, nataka wa Kikristo. Unaandika pale. Nakufundisha kwa kila aina ya design ili uweze kuelewa. Narudia tena, binti yangu, ukitaka kuwa na hela 2025, usisubirie usiku wa kuvuka. Usiku wa kuvuka ni wa Mungu agonge muhuri. Anza sasa. Mwambie Mungu, nipe point of need. Ukijiona haujui mwakani Mungu akupe nini, andaa sadaka yako. Sawa? Mwambie Mungu, hebu hii sadaka inifunulie sasa. Mimi mwakani naendaje? Sasa wewe subiria tarehe 31. Subiria tarehe ngapi? Nilitembea na Mungu lakini haya maarifa nilikuwa sina. Kwa hiyo kila mwaka ni kweli mapepo yanatoka, mizimu inafunguka, ila maisha yangu yalikuwa yana ukwasi. Ukwasi nini vile kwa Kiswahili kizuri? Haya na maana. Unajua duniani hapa maana ni watu wakiona mabadiliko. Ulikuwa mweusi kwa sababu hauna hela, basi ghafla unaogea sabuni ya givu. Kuna tofauti ya kuogea sabuni ya komoa ukiwa una hela na tofauti ya kuogea sabuni ya komoa ukiwa huna hela. Kuna watu wengi hapa Hela ambazo unaziota zitakiwa zikae mikononi mwako. I'm telling you. Yaani kuna watu hapa hutakiwi kulalamika, Mungu sina hela. Ah, Mungu nilikuwa mjinga. Nataka niende na mambo 100 kwa wakati mmoja. Sijijui kabisa kwamba mwaka huu Mungu kwenye ajenda hela niombee nini? Kwamba Mungu nimekaa nyumba ya kupanga miaka na miaka na kila mwaka nasema I declare najenga nyumba. Mbona sijengi? Eh? Hebu ongea jirani yako. Mimi nataka mwakani tutoboe wote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna raha, Bwana Yesu asifiwe. Kuna nini? Kuna raha hata tukutana mahali nasema nachungulia gazeti naona eti gazeti au Instagram huyu. Naona biashara yako inakuwa kama nikukuta kwenye Instagram. There's a joy. Unatupostia tu mizigo akali yako mpaka lini? Wanaosafiri na nini nao ushinde kusafiri huko nini? Una struggle kwa habari ya position of sin. How do you play about that position? Ongea jirani yako hapo. I'm telling you, kuna siku kuna mtu amekuja kwangu ni mgonjwa wa kupindukia. Lakini wakati namwangalia Mungu akaniambia hapa sio issue ya nini? Ya ugonjwa. Na anafanya dalili inaitwa nini? Dalili inaitwa. Amefanya mjini mpaka imeshindikanika, hela nyingi, amehamia kufanyia tumbi nje ya mji. Mungu akaniambia hii ni vita ya umiliki. Nikamwambia tu go and possess. Aliondoka hajafurahi. Sababu alitegemea nimwombee nini? Kuna siku nimekaa hapa ninaona watu nilionea kanisani hapa. Akaja na ripoti anasema daktari kamwambia she's free from that problem. Ni kuna kitu kilikosewagwa since from the scratch, lakini she's free. Sasa imagine leo unapambana kwa habari ya kujenga nyumba, kumbe wewe hutakiwi kuombewa maombi ya kujenga nyumba, unatakiwa tu uombewe maombi ya protection, ulinzi kwenye kila kinachopita kwenye mikono yako au kwenye maisha yako kistawanywe. Mwe jirani yako, how do you play? Sema katika jina la Yesu Kristo, 2025 sitajichukulia wa kawaida. Mimi ni sehemu kubwa ya ufalme wa Mungu. Zaburi 82 mstari wa 6. Mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Yaani wewe Mungu akikuangalia you are God. Hujanielewa? Let us say this man here he is my son. Sawa eh? Maana yake spiritually mimi nasimama hapa. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho wakimwangalia yeye, wananiangalia mimi. Sawa eh? Maana yake chochote ambacho kinafanyika kupitia mimi, as long as he is true son, sio mtoto wa mchongo, he is true son, na yeye atafanyaje? Atafanya. Mahali ambako mimi sijafanya, it's hard for yeye kufanyaje? Kufanya. Sasa Mungu ndivyo akituangalia juu mbinguni, akimwangalia yeye, Mungu anamuona huyu ni sehemu yake. Kwa Mungu akimuona huyu ni sehemu yake, maana yake ndani yake ana uumbaji, ndani yake ana umiliki, ndani yake ana ustawi. 2025 tutasema Bwana huu sehemu yangu, rafiki yangu mwema, in the mighty name of Jesus. Kwa mnafikiri waliotunga ile nyimbo walitungaje? Bwana huu sehemu ya rafiki
Ewe Katika safari yangu tatembea na wewe Pamoja na wewe.
Pamoja. I'm telling you, let me tell you something, let me tell you something. 2025, aidha una nyumba tayari unazo au hauna, lakini lazima tukaipelekeshe ardhi kupita kawaida. Kama Mungu aliye sehemu yetu ilibidi atuchukue kutoka kwenye udongo, alafu anatuambia sisi ndio miungu ambayo katuamini kwenye hii dunia. Unielewi wewe, unielewi. Wacha mimi nitembee nalo in the mighty name of Jesus Christ. 2025, 2025. Mimi niliingia kanisani nikaona kabisa Mungu wa Wakristo, nikahama kwenye Ukristo ule wa kawaida, na umri wangu nika huyu Mungu huyu Mungu nayemsoma hapa huyu, nikiwa mdogo, huyu ndo Mungu wa kumwendea. Nikamfuata kwa moyo wangu wote mpaka kesho kutwa, kwa machozi, kwa magoti, kwa mateso yote, nikiamini kwake hakuna lisilowezekanika. Dhamiria hivyo kwa ajili ya mwakani, dhamiria hivyo kwa ajili ya mwakani, dhamiria hivyo kwa ajili ya mwakani, in the mighty name of Jesus. As I'm talking to you, kuna watu tayari huko, kama ni kwenye mabiashara, Mungu akubariki. Kama ni ofisini, tayari washakimbizana kwa waganga wao, wameachia paka sadaka. Wewe tu sadaka kwamba Mungu nakushukuru kwa mwaka huu, najitafuta kwa ajili ya mwakani naendaje? Hata kuifikiria hujaifikiria. Nishawafundisha nikamwambia, when you give, tafsiri ya kutoa ni kuwekeza kwa ulichokisikia na kile ambacho bado hujakisikia. Praise the Lord. Mwambie jirani yako, ishi strategically. Whatever you need kiko kwenye kinywa cha mtu. Kama sisi ni miungu, maana yake Mungu akikuangalia wewe hivi sasa hivi, hata kama nyumbani kwenu wote hawakuheshimu, lakini Mungu akikuangalia hivi anasema nina mtu mimi wa maana kabisa. Naumia nikiona Mungu wetu anatupenda alafu you are not aware. Kweli zimebakia siku chache hizi, tutafute mwaka ujao. Unalala kwenye godoro lako, tena wengine hata usingizi wenyewe hampati, mnajizungusha mpaka asubuhi. Wewe liambie godoro, wewe godoro, wewe najifarakanisha naye, wacha nimtafute huyu Mungu. Mume wako mwambie, mume wangu, ninaona baraka za mabilions, wacha nitafute kwanza. Hata kuruhusu nakwambia. Shida yako nakwambia tu naumwa kichomi. Wewe kila siku naumwa kichomi. Mwambie mwenzi wangu, namuomba Mungu, kuna baraka za nyumba hii za kubwa kubwa, wacha niseme na Bwana. Kwa ukistuka usiku usiponiona jua nalia na Mungu. Wewe tu kwanza ashakuzoea. Ukiwa umeshiba hauna shida, hauombagi. Kwa anajua wewe haunaga msimamo na Mungu wako. Haleluya. Jamani, huyu Mungu ni mzuri nyie. 2025. Tena ninawatuma leo. Nendeni mkayapitie yale maombi tuliyoyafanya wakati tunaingia Disemba. Mkayapitie Instagram na kwenye nani za YouTube. Mungu akubariki. Sasa usiona mimi nikihubiri hapa zinakuja hizi eh? Unafikiri kwa sababu gani? Kuna siku mimi jana nimewambia humu ndani, hata nikiendaga mahali neno likanigonga, nitatoa zote nilizo nazo. I connect myself. Kwa sababu gani? Zamani nilikuwa hata hela sina, natoa paka nauli kuondoka, na Bwana atajisumbukia mwenyewe. Jana nikamwambia nishatoaga paka nguo niliokuwa nimevaa, kasuti kangu kazuri kangama. Unajua kuna kipindi unakuwa na suti za ngama, sio? Nikamwambia Mungu, sitakosa suti yoyote ninayoitaka duniani.
Nikatoa. Niliumia kwa sababu wiki iliyofuata nilikuwa na semina mahali, alafu mahali kwenyewe ni kwa watu fulani hivi, lazima upige mapigo mazuri. Nikaenda na mavazi dhaifu dhaifu, upako tu kanitetea. Kumbuka, huwezi ukavuna usichokipanda. Mwambie jirani yako. Haleluya. Chukua sadaka. Sema kwa jina la Yesu Kristo, nitapanda mema kwa ajili ya 2025.